Utafikiri uko peke yako, wengine wako kwenye ajira wamekaa kama milango wanaokaa kazini mlangoni, hawaendi popote, yaani ni migambo wa ofisini, anasubiri mshahara wa mwishoni tu kama mgambo. Mgambo ana marupurupu eti mgambo hana marupurupu. Kuna watu wameajiriwa, wameokoka, wamekaa kwenye ajira zao kama migambo, maana huna faida. Mungu afungui milango, lakini kama una mawazo, unawaza juu ya Bwana. Mimi nawaambia mawazo niliyo nayo kwa Bwana, kama kweli itawezekana, hata wewe ukipenda nichangie, ninajenga nyumba ya Mungu, sio ya kwangu, ni ya Mungu. Na utakuja sana, tunaelewana? Kwani mimi nilikuwa nawasaidia wachungaji, nilikuwa nawasaidia makanisa yako, na wewe kama unataka wewe niunge mkono, tujenge nyumba ya Bwana ipe kisasa. Nataka nijenge, tunapoenda Dodoma kuna kanisa moja msalaba unawaka, nikasema na mimi nitaweka msalaba wako hapo. Nimemwita fulani leo ambaye kutengeneza msalaba, tutauseti. Ikifika saa 1 kamili unajiwasha, ikifika saa 1 asubuhi unajizima. Unaona? Kanisa gani ile? Ndio hospitali ya Bwana. Nimemwambia tuweke madoido. Yaani kuna wengine waje kuangalia madoido wanakutana na Yesu. Ndio mawazo yangu, yaani nataka niweke vitega uchumi vya Injili. Tunaita vitega uchumi vya nini? Vya Injili. Basi, hey, nilienda kanisa lile, yaani unaachama lilivyo, akiachama Yesu ataingia. Yesu ataingia. Unaachama kanisani. Tunamuingiza Yesu. Anasema na mimi nabaki hapa hapa, tutakuwa tunasali wote, tunasema haleluya. Baki hapa hapa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na mawazo, tuwe tunawaza kwa mambo kwa Mungu kwamba Mungu nitutumike kwa namna gani? Tufanyeje Bwana? Nifanye nini Bwana? Muulize Mungu. Nikutumikie kwa lipi? Uwe na mawazo. Mimi nimemwomba Mungu, nawaambia pale ingawa Mungu, nataka niwe baba wa wachungaji wote, nisiangalie dhehebu langu, maana ni wa kiroho na yeye mchungaji tusaidie vyombo. Sio mchungaji wengine kuomba mawazo, tunafanyeje hapa mchungaji? Naweza nikafanyeje ili nisaidie? Maana wameshaanza kusema mchungaji, ingawa ni yako. Nikasema kama ni yako, natanua kanisa. Si wachungaji wananiambia ingawa ni yako, maana yake wao sio ya kwangu. Kwa wale washirika walikuwa wa kwake watakuja kwangu. Kuna mmoja washirika amekuja kwangu kuabudu, na amechukia. Na mimi niwaambie kwamba ukinichukia, mimi nimekuja kufanya kazi ya Mungu, sina ugomvi na mtu. Tufanye kazi ya Mungu, tusaidiane, tushike gurudumu, tusonge mbele. Mmoja anachukia, eti washirika wamekuja kwangu kusali, ni waimbaji, maana si mimi nina vyombo, kwa hiyo kuna tusipika twi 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 tu ka bo je do. Sasa nataka mwimbaji ajisikie ni kwenye vyombo. Wakaja kuimba Jumapili, mchungaji akachukia akasema, mmependa kubeba maroho ya Ashura. Hizo ni maroho gani humu ndani amejaa Roho Mtakatifu? Akawaagiza wanunue sahani mpya na hela tuvunje maroho ya Ashura. Kumbe wamevunja ni Roho Mtakatifu amewapeleka kwangu, wamehamia kwangu. Kumbe wamevunja maroho ya kwake sasa, kumbe wamevunja maroho yake, wamehamia kwangu. Nafanya kazi ya Mungu, sifanyi kazi ya mtu, sifanyi kazi kwa kushindana na mtu. Ndio maana kuna sehemu nimehubiri mimi Injili, nimehubiri madhehebu mengi. Wengine wanakuja kwenu, nikasema ukihamia kwangu kuna washirika utawapoteza. Kuna washirika wa dhehebu. Ukimbadilisha jina la dhehebu, anahama. Kwa utadaiwa kwa Mungu. Kaa hivyo hivyo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mnawaza nini juu ya Bwana? Wapendwa, mnawaza jambo lolote kwa ajili ya Bwana? Unawaza nini? Au unasema tunawaza kukuombea na kisasa au anakuombea tu. Barikiwa. Ndio maana unadanganya unasema taka gari, unakinga mtoto gari wanataka. Eti.
Wanataka baba. Hapa mchungaji sielewi kama watu wananielewa. Niliwaambia hili kanisa mchungaji wenu hapo wa kutembea pikipiki. Mniangalie vizuri. Mnaniangalia? Mchungaji kutembea kanisa pikipiki. Kwa gari hii. Eti nyumba hii, nyumba hii, jengo hili na nguo mzofanya watu wa Mungu nyinyi. Eti mchungaji pikipiki, wewe gari. Unategemea kubarikiwa? Haipo. Muwe na mawazo ya kumtumikia Mungu. Mnapofanya kwa mchungaji, hamfanyi kwa mchungaji, mnafanya kwa Mungu. Kwani mchungaji mbona anajishughulisha? Kwani niambia bwana anasema nilikuwa shambani. Eti. Na kama mnamruhusu mchungaji aende shambani, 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 mtaona cha moto na mapepo. Anakuja kanisani amechoka. Kuna mchungaji mmoja pale ikawa nikasema nyewe fungeni virago mkapumzike nyumbani, mtasababisha majanga na ndoa zenu na familia zenu. Mchungaji yuko kupaua kujenga majengo ya tofali mchafu, yuko kujenga, ni siku ya ibada, anajenga na angalia muda, anajenga na angalia muda. Unakuta muda umefika, anajifuta kichwani hivi, anafuta suruali, ndio ndoki kwenda ibadani, atakuleta nguo. Sio, hakuna mchungaji mbaya, wachungaji wote ni wazuri ukiwatunza. Kuna mwanamke mbaya akivaa nguo vizuri vizuri, mwanamke mbaya akivaa vibaya, amevaa nguo zimeandika si ndio atakuwa mzuri mwanamke. Yaani hata yeye mwenyewe sema nimekuchoka, nimechora si labda nitaiacha basi naingia na angalia tu kuvaa. Atakuwa mzuri mwanamke huyo? Mfarishi. Si unamwona kile kinatembea, ukimvalisha vizuri anabadilisha na mwendo kwa akitembea pole pole pole, maana nguo zimemkataza. Pole pole, na wewe unamwangalia. Sifikirie yeye, ni yeye. Ni yeye. Lakini ukimpa nguo mbaya atakuwa anashangaa tu watu. Mtu aliye na vyote, yaani anatembea kama watu wote wanamwangalia wewe. Hana mawazo ya pembeni hivi. Wewe hapa anaangalia kitenge hiki kimekuja. Na hiki kimekuja. Na hiki kimekuja. Hakuna. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tuwe na mawazo mazuri, kila mtu uwe na wazo mwaka huu. Kila mtu kawe na mawazo kwa ajili ya Bwana. Mahali hapa ufanye nini? Mimi nilikaa kwenye kitengo cha kuhesabu hela kipindi cha mkutano ya Moses Kulola. Sisi kanisani kwetu baba, sasa kwa mfano mkutano huu unaisha leo, ungezama bahasha Jumapili za washirika tu. Leo asubuhi mnakusanya. Za watu wa mataifa ndio mnakusanya, watu wengine wote mnakusanya nje. Za washirika zinakusanywa hapa ndani, wanaombewa hapa hapa ndani. Kwa unakuta sadaka za washirika kwa sababu wamejua sisi mambo ya michango michango haikuwepo. Mimi kwa kwenye kitengo cha kuhesabu hela wakati wa mkutano ya Moses Kulola, unakuta mshirika bahasha, maana tunaona kwamba hizi bahasha za nani? Za washirika, ameweka 500,000 ya kumsafirisha kusafirisha injili, 500,000 iko kwenye bahasha. Huyo mtu mtalingana naye? Huwezi. Wameweka hela, watu wanahitaji maombi. Mungu awabariki. Wewe unataka tu Mungu nibariki, akikupa hela hakuna lolote. Mungu nibariki, ponya, kuponya hufanyi lolote. Ukipona hata kanisani huji. Ukianza kuwa ndio mtakatifu kuja kanisani kwenye maombi kuja kuombewa. Ukipona tu huyo amepotea. Ndio Mungu atakupona. Atakuponya Mungu? Hakuna. Mungu anataka anapokuponya anajua una faida gani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani hii nimejifunza mimi. Nilikuwa namwambia ndugu yangu nilikokaa kwamba mimi kwetu kijijini alikuwa wa kwanza kuja ni watu wa Kyela ndio tulikuwa tunamuita sana. Kuna Beni, kuna mchungaji mmoja alikuwa kutoka Karibule, walikuwa wanakuja na kwaya kwetu kijijini. Nilijenga nyumba, wanakwaya wote wanalala kwangu. Mgeni ndiye analala kwa mchungaji tu, wanakwaya wote. Nilipambana mpaka nikajenga nyumba ya kulala watu wote wanakwaya wanalala, tunaongea nao na wapa tu karanga. Mimi nilitoka nyumbani nilikuwa nalima karanga sana, nawapa karanga, Leta mchezo wa meno, wanakula karanga, tunaongea, tunaongea, alafu wanapoondoka nasema jamani, tumemaliza mkutano, naomba mniombee. Tunakaa na mama, tunatulia, tunaanza wanaanza kuomba, unakuta mwenyekiti wa jumuiya ndio mafungo Mungu anasema watu wote tumuombee mtumishi wa Mungu, nyumba hii ibarikiwe. Wakianza kuomba, natega sikio wanayoomba. Wanasema Mungu bariki nyumba hii, Mungu ponya watoto wake, Mungu angalia kazi zake. Iko kimya. Kuna wengine hawana akili. Mgeni akifika tena tuombe, anaanza tu Bwana Mungu anasema ulikuwa wapi kunena? Ulikuwa wapi kunena peke yako wakati peke yako? Kwa mgeni anakuletea Roho Mtakatifu. Sikiliza maombi anayokuombea mgeni. Sikiliza maombi anayotenda, unakuta hujamwambia lolote, anakuambia Mungu, e Mungu, kuna vifungo vinavyomtesa katika familia yake, naomba umfungue. Kumbe Mungu amejua vifungo na unakuwa tayari kupokea maombi yale yanafungua vifungo. Sasa wewe unasema fungua vifungo, kapa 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 kapa. Bana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unawaza nini juu ya Bwana? Hata kama unapitia changamoto, bado Bwana atazikomesha hizo changamoto kama utawaza kwa ajili yake Bwana mwenyewe. Atakomesha. Na waambia wapendwa, tusidanganyane. Kama hatupangi kwa Mungu hatutavuna. Ukisoma Galatia ile 5 nani 6 mstari wa 7 anasema nini? Anasema msidanganyike, Mungu afanye nini? Hadhihakiwi. Kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usitegemee kupata baraka kama upande. Huko wasiolima wanavuna. Labda kwa huko ni kuna miujiza, wasiolima wanavuna. Mtu anayevuna ni anayelima. Kwa hiyo unatakiwa na wewe upande. Panda kwa Bwana ili uweze kuvuna. Mungu anatuwazia mawazo mema wote, na Mungu wetu hana upendeleo. Mimi nimewaambia washirika, kila mtu afanye kwa kadiri ya uwezo wake. Kama huna hela, tumia nguvu. Kanisani kwetu niliwaambia kama nilipokuja, kama tutakuwa na jengo la Mzee Masabila lina nguzo 100. Walitangaza mchango wa kiwango cha chini 150,000, wa kiwango cha juu 500,000. Wanatangaza 150,000 wakati 10,000 inanishinda. Nilitafakari, Mungu, hilo jengo najengaje mimi? Uwe mjanja. Bwana akaniambia yale mashimo hela zile wanatafuta ni kwa ajili ya mashimo, nienda kuchimba kutumia nguvu zako. Kwa kila siku kuna kijana mmoja huyu anamfahamu tunaita Sam Maneno. Tulipoanza kuchimba mpaka viongozi wa kanisa walituhurumia. Kwa tukienda kuchimba wanalipa hela ya kwenda nyumbani, maana nina familia. Mimi kila siku nawahi kuchimba mashimo. Kila siku nawahi kuchimba mashimo. Kijana mwenzangu ninayechimba naye, yeye hakuwa hajaoa, wakimpa 5,000 anakataa, sasa mimi nafanya kazi ya nani? Ya Mungu. Tumefanya, muulize huyu. Ndiye mshirika aliyejenga ghorofa kwenye kanisa la Majengo. Nyumba ya kuishi. Achana na meneja wetu ambaye alikuwa anajenga kanisa. Aliyejenga nyumba ya ghorofa mshirika wa Maisabila ndiye tulikuwa tunachimba naye mashimo. Maanake na yeye hakuwa na hela, kutoka kwenye mashimo anakaa kwenye ghorofa. Ni mshirika ambaye amenunua gari la nguvu kuliko mchungaji. Kutoka kwenye mashimo hakuwa na hela, alikuwa anatumia nguvu zake. Kwa mimi nilikuwa natumia nguvu zangu nachimba, nimechimba mashimo 26. Ile kazi ya nguzo 100, mimi nguzo 26 nimechimba mimi. Kwa wakati nachimba siku ya kwanza hakuna chakula nyumbani. Nikasema Mungu, watoto watalala njaa, nataka nijenge na mimi jengo ili tubarikiwe. Tukachimba siku ya kwanza. Tukachimba siku ya pili. Tukachimba siku ya tatu. Nakuta mtu ananipigia simu. Wewe mtumishi wa Mungu uko wapi? Nikasema niko kuchimba shimo hapa. Hivi ndio bado tulikuwa tunachimba ni 6 kwa 6. Ni ghorofa. Akasema ukimaliza unapopita nyumbani, nenda nyumbani, upitie kwangu. Hapo sasa ndio sina hela nyumbani, hakuna lolote. Wewe bwana wewe. Na kweli anakuta amesimamisha dunia na mahindi. Anaita bajaji. Inanipeleka nyumbani na lita 5 ya mafuta na kilo 20 za mchele. Naenda nyumbani kafikiri nimetoka kupokea mshahara, kumbe nilikuwa kwa Bwana ndiye amenipa mshahara. Hutakuja kujitetea. Kesho yake Niliwahi tukaingia kuchimba mashimo yale na ile ile kijana, tunachimba tunachimba tunachimba, na kuna jamaa anasema, ah, wewe bwana, nitaka nisindikize, naenda kule mjini na kwenda kwenye mkutano nikanunue suti. Unamfahamu nini? Anaitwa Mwakitabu. Unisindikize. Sasa basi akasema, wewe chimba, maliza kazi ya Mungu kwanza, tunatangulia kwanza Bwana ndio utaenda na mimi. Akanisuki, tunapiga zuka, tukachimba tukachimba tukachimba, tunaenda mjini. Tukafika mjini, akashusha suti ya kwanza, akashusha suti ya pili. Sasa mimi na mimi ni mhubiri, sina kiatu, kikanyaga kinakwenda hivi, kile kinawacheka watu. Na hubiri kinacheka watu kiatu. Alipochagua akasema, na wewe chagua kiatu cha kwako cha 100,000. Cha ngapi? Sijawahi vaa 100,000 kiatu mguuni. Nikasema huyu angejua angenipa 100,000 ningenunua viatu vya 25 25 vingi. Roho wa Mungu akasema, nataka niwe uvae kiatu cha 100,000, chukua cha 100,000. Nikachagua haraka sana. Kwa nikivaa kiatu ninapotembea, hii ni 100,000. Hii ni 100,000. Nilianza kutumia nguvu zangu. Kwa hakuna mtu atakayejitetea kwa Mungu. Hili kanisa halina usafi, halihitaji usafi. Huyu ni shahidi. Tulikuwa na kijana mmoja pale, mzee mmoja anaitwa Bosco. Yaani yeye asipofanya usafi kwenye vyoo, ibada imemshinda. Anaingia kwenye vyoo vya kiume na kike. Mnapoingia wakati ninyi ndio mpigaje hodi, yeye apige hodi kwa sababu kule ni kwake. Wewe ndio upigaje hodi. Anafanya kazi ya Mungu. Kuna watu wapo mimi sina hela, mimi sina, kuna nguvu. Wewe ni kilema. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nataka tunapokuja hapa mwakani watu wawe wamebadilika. Hili kanisa tunatakiwa hapa tunakuja wote mmebaki magari kule imejaa. Mnashindwa kwa sababu hamtumikii Mungu kwa mali zenu. Hamna mawazo yoyote kwa Bwana. Yaani kwa Bwana mnataka waponye awabariki basi, lakini nyinyi hamna. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mawazo mema kwa Bwana, unawaza kufanya kazi ya Mungu. Mimi nawaambia, mimi hutakuja kunikuta. Hela ikifika, sijawahi kula hela peke yangu. Kila hela sijawahi. Hicho na mama anajua. Hata wakisema wamempa hela ni ya baba, lakini nipigia najua tu kwamba lazima ibaki nyingine, baba anapeleka kanisani kwingine. Ndio maana mtu ananiona kama mtu wa mahela. Na yeye kanisa wanafikiri ni mtu wa mahela, kumbe sina hata hela kamia. Sina, lakini Mungu ananiletea. Ananiletea Mungu kwa sababu ninawaza mawazo mema kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Nina mawazo mema. Nawaza siku moja wakati sementi imeisha, nikawa natafakari. Nikasema Mungu wa baba yangu Maisabili. Na mzee yule, sisi kanisa letu tulikuwa kanisa la wafanyakazi. Serikali yote ya mkoani imejaa pale. Yote ya mkoani imejaa pale. Kwa hiyo walikuja viongozi wengine mnawafahamu, walikuwa wanaita akina waziri naibu, akina Mary Mwanjelwa kwenye utumishi, akina Tulia wakiwa masindano na nani, wanakuja mzee, tunataka tukuletee harambee, tutaalika wabunge wote. Akasema mimi harambee yangu kanisa nimesema najenga na washirika. Kama na wewe Bwana amekwambia niletee, ila harambee sitaki. Walishindwa, alikuja mkuu wa wilaya, mzee tuweke harambee, akasema kama Mungu amekwambia usiwabambikize wenzako, lete hela, mimi najenga na washirika. Kaingia kuomba Mungu, Mungu wa baba Isabila aliyekutumikia na kujengea eti nyumba ni ya kwako, sio ya kwake. Niomba nisaidie hela ya sementi, mafundi wanakuja, sina hela Mungu. Tulikuwa na kikao cha CPCT wilaya, kwa maana wametuita maskofu, nimeweka kandege. Ukiweka kandege huwa message zinaingia. Naangalia tutakuta message imeandika ka message. Nafungua ile katunaweka kama natoka ile inaandika, mbona nakutafuta upatikani? Sasa kuna nini? Napiga simu. Eh bwana, nimekutafuta sana bwana. Uko wapi mbona upatikani? Nilikuwa kwenye kikao. Hivi sementi kwenu huko wanauza shilingi ngapi? Nikasema wanauza 19,000. Akasema hujauliza. Nenda dukani. Alafu naongea duka liko jirani na duka. Naingia dukani, eti sementi ngapi? 20. 20. Sasa naona nilikwambia. Hebu mpe mwenye duka simu. Namba sema nirushie namba ya nini? Ya lipa ya kwako. Akamrushia. Amesema usikate simu. Tuongee tu hata kama sasa inaonyesha si sementi imefika. Na mimi nikatulia. Akang'ang'ana kahamisha hela, nikakuta mwenye duka sema nimekuingizia lakini Mungu alipo. Unapowaza mambo ya Mungu, Bwana anafanya. Uwe na mawazo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Uwe na mawazo kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hela zisiishie, zitakuwa zinakwenda kwako na hospitali. Hela zielekee kwa Bwana, kwa sababu zinapoenda kwa Bwana, nakwambia kuna malipo. Mungu hajawahi sahau kazi ya mtu. Hata kama wewe utasahau, Mungu hatasahau. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba watumishi wa Mungu, kila mmoja awe na mawazo juu ya kufanya kazi ya Mungu. Hili niliambiwa, nimewaambia washirika mimi kwangu, niliwaambia mwezi wa tatu kisha nimeona walioanza, yaani Mungu ameanza kuwatendea. Kila mmoja akawe na mawazo, kila mmoja unaporudi nyumbani kawaze, Mungu nikufanyie nini Mungu? Naomba nipe maongozo Mungu, cha kufanya usikafanya kupa. Fanya kitu ambacho Mungu atakulipa. Mungu atubariki sana. Bwana asifiwe sana. Kwa Paulo anawaambia Wagalatia tusichoke katika kutenda nini? Mema kwa Bwana usichoke, choka mambo mengine, lakini sio kwa Bwana. Choka mambo mengine, sio kwa Bwana. Nimemwona Mungu. Nimemwona Mungu. Mimi ni mtumishi, nimefanya kazi na watu wa aina zote zote. Wao wafanya biashara, wao wafanya kazi. Kuna mfanya biashara mmoja amejiwekea kila Jumatatu hivi, kesho hela nikilika tu chini naangalia imekuja message ni hela. Jana amejiwekea utaratibu kila Jumatatu analipa hela. Sasa bwana nataka niwe nianza na wewe. Alafu sio mshirika. Anatoka mbali kila Jumatatu. Ikifika tu saa 7 lazima niangalie bado hajathibitishwa. Sasa ikifika amejiwekea utaratibu. Kuna watu wameweka utaratibu kwa Mungu, wamejiwekea utaratibu. Mungu anawalipa. Mungu analipa. Usipotoa Mungu hatakulipa, akulipe nini? Jamani, Bwana asifiwe sana. Nawaambia ndugu zangu wafanya kazi, wafanya kazi, nawaambia niwape ushuhuda wa mwisho, mimi nimemaliza. Kanisa linalojenga mimi kibali, ndipo nilipomwogopa Mungu kwamba kumbe jengo hili naenda kujenga na Mungu. Tumeenda mpango mji na mshirika wangu kuomba kibali cha ujenzi, nikasema nawaomba mnichoree ninyi wenyewe ramani, ila ramani ninayotaka nataka ramani ya washirika 500. Bosi yule ambaye ndio bosi wa watu wote kwenye ofisi yao akawaita wenzake, akasema wote mje hapa kwenye ofisi yangu hapa, na mimi nipo. Akasema huyu ni mchungaji amekuja kuchukua kibali cha ujenzi wa kanisa, gharama zote tunalipia wenyewe. Naona akasema kila mtu atoe sadaka, gharama zote tunalipia wenyewe. Kila mtu akasema mimi kwenye ofisi yangu napokuja ni bure, nitajua mimi. Mwingine akasema akija kwangu ni bure. Kwa kile kibali akasema mchungaji, nenda tutakuletea. Aliniletea kibali, kila kitu kimekamilika. Mimi naanza tu ni ujenzi. Wamelipia wao, sijui wamelipa ngapi, hicho sijui, kama watalipa watajua wao. Lakini ningeenda mimi ningefanya nini? Ningelipa. Kwa Mungu unapomtumikia anakuheshimisha. Mikutano mimi ya Injili walinikataza maaskari, anatiwa walinikataza kwamba usije kuchukua vibali, tumekudhibitisha. Tumaka tunashika hapo waje kutuambia tutakuwa kwa kibali cha mkutano. Nishaanza kuchukua vibali vya mkutano mimi. Kwa sababu Mungu anajua ninachokifanya. Unakuta sasa wameniheshimisha mikutano yote. Wachungaji sisi pale ikawa makanisa yako 28. Mikutano yote ya serikali mimi ndiye nafungua. Yote ya serikali wanapotuita mchungaji afungue. Na niwaambie baba yangu mchungaji, mimi ninapokwenda kwenye wakisema mkutano wa kitongoji, unajua kuna wachungaji hawajiheshimiki, hawajitambui kwamba ni wachungaji. Mchungaji anaenda kwenye mkutano wa kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji anavaa kuliko mwenye mchungaji. Watakukaribisha kwenye viti vyao vya kule mbele, umevaa yebo yebo. Mimi wakiniita popote ni suti. Kwa hiyo tunamwalika mchungaji wetu aje kwenye.
Meza kuu naenda kukaa, wachungaji wengine wanakuwa wasikilizaji, maana wanavaa vibaya vibaya. Niliwaambia tu kwenye siku hizi kwamba mnanidhalilisha. Kwa wananiona kama mimi mchungaji ndio niko peke yangu, ingawa kila mkutano tuliitia mchungaji Shola. Kwa ninapokwenda navaa natoka kinyume, kwamba hata nikifika pale wanasema baba, nasema naam, heshima. Kwa hiyo ninajua ninachokifanya. Hata nikifika serikalini, niliwahi kuambia hapa, tuliwahi na mkuu wa mkoa huu wa Dar es Salaam huyu Chalamila akiwa Mbeya Mtata, alikutana na watu wa Mbalizi, walitaka kumlaza kwenye maji kiuchawi, maana alikuwa mtata alipofika Mbeya, kumbe Mbeya nayo ina utata. Kwa hiyo walitaka wamlaze kwenye maji, anaamka na kutoka pembezoni mwa maji, wamemhurumia, hawajamlaza kwenye maji, ila anaamka amesimama kwenye maji. Alituita wachungaji, ni wachungaji, yaani mimi nimekuja Mbeya kuleta maendeleo, watu wa Mbeya hawanitaki, wananichukia. Wachungaji wakacheka wakasema, kwani wewe ni nani? Hata Mungu wengine wanamkataa aliyewaumba. Wewe unawaumba nini? Unawasaidia nini? Kwa hiyo ni mambo ya nini? Ya kawaida. Kwa hiyo ukimtumikia Mungu anakuheshimisha. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani ukimtumikia Mungu anakuheshimisha kabisa. Tuna mwenyekiti wetu wa kitongoji ni mpagani pure bora. Amelima mahindi, maana niliwaambia kwamba mwaka huu wanasema mvua mwana anasema wote limeni mahindi, mvua ipo. Yule mwenyekiti ni mkulima sana, amelima mahindi amevuna. Akasema mchungaji, kwa neno lako nimevuna mahindi, yaani nimevuna mengi, na wewe mahindi ya kwako haya hapa nenda nayo nyumbani. Mimi kuomba tu wapagani wamelima mahindi. Mungu anakuheshimisha unapokuwa na mawazo kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Usijipeteke tu. Leo wametuambia, yaani kuna washirika wanafanya kazi ya Mungu kwa kuambiwa na wazee wa kanisa, lakini yeye mwenyewe kuwaza hajawahi. Jamani, Mungu atubariki. Naomba tusimame. Umenielewa? Lakini unawaza nini juu ya Mungu? Anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ndipo nayo yote mtafanya nini? Waza kwanza kumtumikia Mungu. Hata kuwa na mawazo ya kutafuta hela za kwako zitaingia, hata hela ambazo hukuzitegemea. Lakini kama huna mawazo, akili yako itaganda tu, hautakuwa na hela cha unachokifanya. Kwa jitahidi, kama huna hela jitolee mhango, fagia kanisa. Tunaelewana? Wewe unafagia. Huyu ni shahidi pale Manjeba, kuna wamama.